Moja kati ya trending story kwa sasa katika mitandao ni issue ya Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Petit Mani wa Kuache katika kurushiana madongo ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao, utani wa hapa na pale. Lakini sasa Bwana Msizwa ameweza kuingilia kile ambacho kinaendelea katika mitandao kati ya Esma pamoja na Petit, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Kama ambavyo unafahamu, Petit ana mtoto mdogo kwa sasa, kuna mwanamke ambaye alizaa naye na tuliona wiki moja imepita toka alipofanya ile 40 ya mtoto wake. Kwa hiyo pakawepo pana maneno mengi sana baada ya matukio mbalimbali kutokea katika ile 40 yake. Moja kati ya tukio ambalo lilileta maneno mengi ni umeme kukatika ukumbini. Ni jambo ambalo lilileta maneno mengi sana. Tukaona hata kaka yake na Esma ambaye ni Romy Jones alikuwa akitania sana. Sasa baada ya yote yale kutokea, ameibuka Msizwa na kudai kwamba ukiona mwanaume au mwanamke anamzungumzia sana ex wake, ujue basi haja move on na bado anampenda na hamuheshimu yule aliye naye, jambo ambalo limeleta maneno mengi sana. Watu wakasema ina maana Esma au Petit bado watakuwa wanapendana na hawaheshimu mahusiano walionayo. Msizwa akaona haitoshi, akaamua kuja na jipya. Sasa hili ndio kubwa ambalo limeibua maneno mengi katika mitandao. Msizwa anaendelea kuthibitisha na kusema kwamba kitendo alichokifanya Esma cha kutoa ujauzito wake ni uuaji ambao ameufanya. Watu wanauliza, huu ni ujauzito gani? Mbona kila siku jambo ni hili hili Msizwa? Na ukizingatia yeye mwenyewe ndo kasema kwamba kuendelea kumzungumzia ex wako ni kwamba bado unamuhitaji na unampenda. Umeona? Sasa vipi tena unakuja unazungumzia sijui kutoa ujauzito ni uuaji sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Msizwa kupitia Instagram page yake aliposti picha, ukiwa na mpenzi mpya usimkumbuke ex wako wa zamani, ukiwa bado unamkumbuka ujue bado unampenda. Hicho ndicho alichoandika. Watu wakaenda pale kucomment, wakawa kama vile wanamrushia viji maneno maneno vya kawaida. Akaona haitoshi, akaja akaposti. Ilikuwa ni posti ambayo ilipostiwa na moja ya media hapa Tanzania, imeandika kwamba ukitoa mimba ni muuaji. Ndicho ambacho kilikuwa kimeandikwa katika posti hiyo. Kwa hiyo Msizwa naye akaenda akaposti kwamba ukitoa mimba ni muuaji. Watu wakajiuliza, mwanamke wake ametoa mimba au nani ametoa mimba? Lakini sasa wacha nikurejeshe nyuma ambacho alikuwa kikimaanisha Msizwa. Kama unakumbuka, Msizwa na Esma walifunga ndoa ilikuwa ni mwaka 2020, ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka 2020, lakini ndoa yao haikukaa kwa muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa ni Januari 2021, yakaanza kuibuka mambo mengi. Esma akaanza kudai talaka na mpaka leo inasemekana kwamba bado Msizwa hajampa talaka yake. Akaanza kudai talaka, ikaanza kusemekana kwamba Esma alitoa ujauzito na Esma akaanza kukiri kupitia comment kwamba ni kweli nilitoa ujauzito, na hata zilionekana kabisa video Esma akiwa hospitali na ikaonekana kama anaongezewa damu. Baada ya pale akaonekana Msizwa yupo klabu anacheza na wanawake. Watu wakawa wanajiuliza, ni mke wako yuko hospitali anaumwa hoi, wewe upo klabu unacheza na wanawake. Hii tukio limekaaje? Hii kitaalamu tunaihitaje? Lakini mwisho wa siku Msizwa akaja kusema kwamba asingeweza kuwa na huruma au kwenda hospitali kwa mwanamke ambaye tayari ameharibu kiumbe chake tumboni. Kwa hiyo Msizwa akathibitisha ni kweli kwamba Esma alifanya abortion, yani alitoa ujauzito wake, aliharibu ile mimba, kitendo ambacho watu wengi kiukweli kiliwakera, kwa sababu ukizingatia tayari Esma ni mama, sio binti mdogo kusema anaogopa maisha ya umama, maisha ya ulezi, tayari ana watoto wawili, kwa nini aliamua kuharibu kiumbe kile? Esma akawa anajibu kwenye comment, na hata kuna siku aliingia live akaanza kusema ni kweli nilitoa ujauzito, mtanifanyaje, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini katika moja ya interview ambayo alibananishwa na Zamaradi Mketema, akasema hakutoa ujauzito, bali alikuwa anajibu tu vile. Si unajua watu wa Instagram wanaweza kukukera mpaka ukafikia hatua ukajibu kitu cha tofauti. Lakini mpaka leo Msizwa ameendelea kusimamia msimamo wake, anasema Esma ni muuaji, Esma alitoa ujauzito. Kwa hiyo comment nyingi sana zikawa zinasema kwa nini hukwenda kumshtaki akapimwa, kwa sababu mtu akifanya vile vipimo si vipo, na kisheria Tanzania ni kweli ni kosa, si unasema ni muuaji, angeshtakiwa. Kwa nini mpaka leo umeendelea tu kuwa unakuja kuposti kwenye mitandao? Basi tukizungumza ukweli, hata wewe bado unamisi ex wako na haumpendi huyo uliye naye na bado unampenda Esma. Esma alishakataa hakutoa mimba. Wewe kila siku umesimamia msimamo wako, ulitoa mimba. Comment nyingi sana zikawa zinamuunga mkono, akamwambia unajua hili jambo usingelifumbia macho, ungeenda kumshtaki. Kuna mmoja alimwambia kwamba yani Esma kazi anayo jamani, maeksi wake wote ni Waswahili, akimaanisha kwamba Esma ana kazi kwa sababu upande wa Petit ni Mswahili na upande wa Msizwa pia naye ni Mswahili. Kuna huyu mwingine pia alicomment akamwambia kwamba unampenda bado eh?
maana hakuishi mdomoni. Huyu pia alikomenti hivyo. Na kuna mwingine alikomenti akasema kwamba kwa sababu ya mimba yako ilitolewa ndio unasema ukitoa mimba ni muuaji, kwa nini hukumshtaki? Mwingine akakomenti akasema kwamba bado hujasahau, pole kaka, mbele ya jasho lako, akaa amecomment vile. Kuna mwingine pia alikomenti akasema kwamba huu ujumbe ni wa Esma, ungemtagi tu moja kwa moja ukajulikana unaupeleka wapi. Na kuna mwingine alikomenti akasema kwamba umemiss Esma eh? Au akaa kama vile anamuuliza swali, kwa sababu moja kwa moja inajulikana mwanamke ambaye alikuwa naye na ikasemekana kwamba ametoa ujauzito ni Esma. Ukizingatia alichokiposti na kile ambacho kilitokea miezi kadhaa iliyopita huko nyuma kinafanana kwamba ukitoa ujauzito ni muuaji, na inasemekana Esma ndo alitoa ujauzito wake na alithibitisha yeye. Kuna interview moja alifanyiwa akasema, unajua amefanya jambo la haramu, ameharibu kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Yaani akawa anashindwa tu kusema kwamba ametoa mimba, lakini akawa anapita pita ameharibu kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sijui nini, vitu kama hivyo akaga anaviongea. Kwa mpaka leo MSIZWA lile jambo limegoma kutoka moyoni mwake. Watu wakasema ungeenda kumshtaki, lakini kila siku kwa unakuja kujikomentishia au kujipostia katika mitandao kwa mwanamke ambaye hana habari na wewe, faida yake ni kitu gani? Unaona eh? Hicho ndicho ambacho watu walikuwa wanamwambia bwana MSIZWA. Lakini kila alichokiandika mwanzoni kumtupia dongo Petit na hichi ambacho amekiposti yeye vinakuwa kama vile havina utofauti. Kwa hiyo Esma ni kama anapitia kwenye wakati fulani hivi mgumu fulani hivi, sema tu inakuwa hawezi kuonyesha, kwa sababu watu wanasema ma ex zake wote Waswahili. Petit ndo usiseme, yuko busy anajibizana na Romy Jones, ingawa ni watu ambao wamekuwa wakitaniana, lakini kuna muda kama ule utani unakuwa wa ukweli kabisa. Yani ni mtu fulani ambaye Petit akiposti Romy anaenda kucomment pale, lakini ni kama vile wanakomentiana kuhusiana na habari za Esma. Na ukizingatia Petit na Esma kwa sasa ni kama hawana maelewano mazuri, ni baada ya Esma kumpeleka Petit polisi kwamba hahudumii mtoto wake, na Petit anasema amekuwa akinyimwa kumuona mtoto wake, hizo huduma atazitoa wapi? Na tayari sasa hivi ana mtoto mwingine kama umeona anaitwa Kian, alizaa na mwanadada ambaye anaitwa Dodo. Lakini watu wanasema pia naye kama kule kwa Dodo, yani ni kama vile ameenda basi tu, kwa sababu bado anaendelea kumfuatilia Esma. Unaona vile anakuwa anamjibujibu Uchebe. Inasemekana kwamba Esma na Uchebe wapo kwenye mahusiano na ni muda mrefu sana ile jambo limesemwa, ingawa hakuna sehemu ambapo waliwahi kuthibitisha, ndio maana nimekuambia inasemekana. Kwa hiyo ni kama vile Petit naye kule kwa yule mzazi mwenzie mpya, yani hayupo. Sasa watu wanajiuliza huyu Esma ana nini? MSIZWA amegoma ku move on, Petit amegoma ku move on. Esma, hebu tupe hicho ulichonacho tuweze kujua, kwa sababu madongo kila kukicha, na watu wanasema ukiona mtu anakupiga madongo hajaondoa moyo wake kwako kabisa. Yani mtu aliondoa moyo hata hawezi kuwa na muda wa kukufuatilia unakula nini, unaishi vipi, ataendelea na maisha yake na utaendelea na maisha yako. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea katika mitandao. Moja kati ya story ambayo imekuwa trending sana, nikaona si mbaya nikujuze, bwana shemeji MSIZWA amemisi tu kutrendi trendi, kumsumbua sumbua Esma wajibizane katika mitandao, vitu kama hivyo. So drop comment yako katika hichi ambacho kinaendelea.